Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro, wa sehemu ambapo utakwenda kutumika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo namba 109 kati ya Polisi Tanzania dhidi ya wageni wao Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuelekea katika mchezo huo tuko na nyota wa kikosi cha Polisi Tanzania Idi Kipagwile, wanafahamu kama mtoto Idi. Atuambie namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo, hususan namna ambavyo wanakwenda kukutana katika mchezo huu wakiwa katika dimba la nyumbani mara baada ya michezo iliyopita kutumika katika uwanja ambao walikuwa wanautumia, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Bana, vipi ndugu yangu?
Poa, vipi?
Mambo mazuri?
Fresh kabisa.
Kidogo tuonekane. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa kama wachezaji kuelekea mchezo wa Jumapili.
Da, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo tukiwa salama. Maandalizi yanaendelea vizuri kama mnavyoona. Makocha wanajitahidi kutugea mbinu mpya na kufanyia mapungufu yale makosa ambayo yalikuwa yanatokea mechi za awali. Kwa in short, maandalizi ni mazuri mpaka kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa.
Mnakwenda kukutana na Simba ambayo kimsingi ipo kwenye pressure ya kuwania nafasi za juu, lakini pia pamoja na nyie mnatamani kujinasua pale kwenye nafasi mliopo. Kama wachezaji huwa mnazungumza nini mkiwa pengine vyumbani ama kambini kuelekea katika mchezo huu?
Kikubwa kwanza tunawaheshimu Simba, ni giant katika mpira wetu, lakini mchezo wa mpira wa miguu huwaga una matokeo ambayo wengi hawayatarajii. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwa ajili ya hilo. Kikubwa tunajiandaa kwa ajili ya kupata pointi 3. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi kwa sababu pointi 3 nazo ni muhimu pia kwetu sisi.
Mmecheza mechi nyingi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Toka mmerejea katika uwanja wa Ushirika, kuna program zimebadilika kutokana na aina ya utofauti wa viwanja pengine hasa kuelekea katika mchezo huu?
Ya, kama unavyoangalia uwanja halisi ni uwanja ambao unachezeka tofauti na viwanja vingi ambavyo tulikuwa tunavitumia. Kwa hiyo nadhani walimu wameliona hilo na wameshaanza kulifanyia kazi. Tutajitahidi kukeep mpira, kuweka mpira chini kwa sababu uwanja pia unaruhusu.
Maana yake mtakwenda sambamba na namna ambavyo Simba wanakwenda na slogan yao ya bora itembee.
Ya, nadhani timu nyingi zinapenda kucheza. Changamoto inakuwaga ni viwanja. Sasa unapopata kiwanja kizuri kama hichi pia ukashindwa kucheza, hiyo inakuwa ni tatizo.
Wewe umecheza Azam na bahati nzuri umefanikiwa kukutana na Simba. Kama mchezaji binafsi mwenyewe, unapokutana na mechi kubwa kama hii ambayo mnakwenda kukutana na timu kubwa kama Simba, binafsi huwa unajiandaa kwa namna gani?
Unavyocheza mechi kubwa kwanza ni mechi ya kukujenga. Kikubwa mchezaji unachokuwa unatakiwa ni kurelax na kucheza hii mechi kama mechi zingine ambazo unazicheza. Kwa hiyo mechi inaweza ikawa nzuri kwa sababu tumejiandaa vya kutosha.
Kuna pressure yoyote unaipata kama mchezaji hasa kwenye maandalizi ya kuelekea mchezo kama huu?
Pressure lazima kwa sababu Simba sio timu ndogo. Simba ni timu kubwa kwa football yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mnapokuwa mnacheza nao kuna vitu vingi vya kuvikabili. Kwa hiyo pressure lazima iwepo. Kikubwa ni kumaintain tu kiwango chako basi.
Umewahi kufunga dhidi ya Simba wakati unaitumikia Azam Football Club. Ukifunga dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, unajisikiaje kiujumla, na pengine labda kuna namna ambavyo huwa unajiandaa zaidi katika sehemu ya ufungaji unapokutana na timu hizi?
Kufunga dhidi ya Giant ni feeling ambayo kila mchezaji huwa anatamani aipate, na hiyo nafasi huwaga haitokei mara kwa mara. Kwa hiyo inapokuwa inatokea nafasi na ukibahatika kufunga inakuongezea kitu fulani katika kari yako ya mpira. Ukisitosha ukiangalia hizi timu ni timu kubwa zinazungumziwa sana. Kwa hiyo inapotokea bahati wewe umeifunga hii timu, na wewe pia unapata nafasi ya kujulikana zaidi.
Bana, nikuache ukaendelee na mazoezi. Zungumza na mashabiki wa Polisi Tanzania kuelekea mechi hii.
Kikubwa tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani almost mechi 13 hatukuwepo hapa. Sasa tumerudi, ndio mechi ya kwanza na inakuwa ni mechi kubwa. Kwa kikubwa tunawaomba waje kwa wingi kutupa support ili tuweze kufanikisha malengo ya timu.
Shukrani sana, kila la heri.
Asante.
Naam, ni Idi Kipagwile huyo, mtoto Idi, nyota zamani wa kikosi cha Azam Football Club, lakini sasa anakitumikia kikosi cha maafande wa Polisi Tanzania kutoka hapa katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Wapo katika maandalizi yao ya kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina yao na Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumapili ya Novemba 27 mwaka 2022. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro, mimi ni Alhaji Zuberi Mputa wa Ayoma TV.